Nilisema mimi nafikirianga installment. Sasa nilikuwa kwa ile story, ile interview ilifanya kwa Magideo, nilikuwa nafikiria kwanza kwa installment ndio nikujibu kulingana na zile vitu ulisema kunihusu. Babu ameclaim ya kwamba yeye ndiye alinipea ticket ya ODM. Yeye ndiye alinitoanga cell wakati nilishikwa. Sijui kama yeye ndiye alikuwa Raila Odinga kusimama presidential candidate, kwa sababu tulishikwa sisi watu 9. Na Raila Odinga ndiye alitumana pesa through Mwangi. Ule lawyer wake ndiye alikuwa anatutoa. So sijui Babu angenitoa, je, ndiye alikuwa anampigania president, yeye ndiye alikuwa anasema president, ama alikuwa ananitoa kama nani? Juu hata hiyo pesa alikuja akachukua, hata wale vijana cash bill hiyo alikuja akachukua. Ni mtu greedy mbaya na tamaa mbaya sana. Huyo ni Babu Owino. Eti tunakuja kusema mimi nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nimekubali kuchukua bullet juu yako, lakini ukanibetray. Alafu na expect mimi si hao wakina Ben ambao wakina nani au vijana wa university. Mimi sikusoma na wewe university, huwezi ni betray alafu bado nikusifu. Mimi hujai kuacha amani wangu na huwezi kuacha amani wangu. So ndugu yangu wa Kenya, Babu alisema ya kwamba yeye ndiye alinisaidia ticket, na Babu anasema ya kwamba yeye hajai nijua vizuri, na tena yeye tulishawahi tujai kaa na yeye tukiongea even 30 minutes, na aje alinijua 2022. Hata kama nyinyi wa Kenya ni wajinga, Babu amenijua 2022, hatujai kaa na yeye 30 minutes, lakini alinisaidia kupata ticket ili niende nipate kazi. Ina make sense? Hajanijua vizuri, amenijua 2022, lakini pia hatujai kaa na yeye hata chini tukiongea 30 minutes. Lakini kwa hiyo second tuliongea, akaona ya kwamba nipe ticket, akawacha wale watu wote walisoma na hao wakina Ombadha, akina nani, wale wa mama wanamsaidia pale wakiita Babu, kwa sababu wale Donholm mpaka sister ameweka na shida mingi. Babu ndio constituency yake, watu wanalipwa, mtu anaishi nyumba 22,000 na analipwa ngiri 8, wengine ngiri 12, wengine 3,000, wengine 2,000, wengine 1,000. Huyo ndio Babu, kwa sababu ambaye anataka kutoa vijana kwa shida. Nyinyi hamjui vitu wale wa mama wanamfanyia wanapitia, ni vile hawezi ongea juu na uziwo uoga. Unaona? Watu wajui Babu, mtakuja kujua huyu mtu ni nani. Utaka yote, utaka kila kitu, akikuwa mahali, yeye ndio msomi, yeye ndio ako na quality ya leadership, yeye ndio kila kitu, yeye ndio party leader, yeye ndio kingpin ya Wajaluo, yeye ndio Dunguranda, yeye ndio kila kitu. Huyo ndio Babu Owino. Yeye ndio best performing MP dunia hii. Babu huwezi compare hata na Kimani Ichung'wah. Babu huwezi compare na Peter Salasya in terms of development. Babu huwezi compare, ni vile tu alienda akanunua media, akanunua watu online media na Facebook ameweka watu. Sasa watu hao watu na pia wanafanyaga hizo ma opinion poll, wanaangalianga Facebook na Twitter na TikTok. Chubula anaongelelewa sana, huyo ndio mtu wa maendeleo. Babu alinisaidia. Mimi nataka niwaambie, Babu angenisaidia aje? Na mimi mwenyewe 2013 nilikuwa ODM, nikikuwa naongoza timu ya Raila Odinga, volunteer team ya Raila campaign. Sasa hiyo Babu alikuwa kwa chama inaitwa Pona Party, ambayo party leader wake alikuwa ni nani? Ni Steve Mbogo akisoma Westland. Babu ameingia ODM in 2017, na 2017 tayari nilikuwa close na Rosemary Odinga. In 2022 tayari nilikuwa sasa baba ni rafiki yangu, mama ni mama yangu, Winnie ni rafiki yangu, Rosemary ni rafiki yangu, Junior ni rafiki yangu. Sasa Babu angenisaidia wapi kupata ticket jamani? Hata kama nyinyi amufikiri, mtu amejua eti 2022 na hajawahi kaa na yeye for 30 minutes, amesaidia kupata nini ticket jamani? Si hata nyinyi pia, hata kama nyinyi ni wajinga, yani si mpige tu hesabu. Hata huyo jamaa alikuwa anamfanyia interview, si angelenga angalia tu. Ya pili, mimi mtu alinipea ticket ni Junet Mohamed. Na Junet Mohamed alipigiwa simu na nani? Raila Odinga na Mama Ida. Nakumbuka tuliitwa mimi, Brian Kibra, Matach, Stanzo, huyo MC wake wa Donholm, Stanzo, huyo youth leader wa former youth leader wa ODM Nairobi, Stanzo wa Donholm, na tulikuwa na Drogba wa Lang'ata. Junet tukienda kwa ofisi ya Junet tulipata kama wako na Gladys Wanga. Tukangoja wakamaliza na Gladys Wanga, Imran akaingia, Junet akamwambia Imran, baba amesema lazima uende nomination Kibra na Lang'ata. Imran akatoka.
Tukaingia kwa ofisi. Junet akasema, wewe Stanzo, mama na Atwoli wamesema lazima upewe ticket. Gaucho wewe na Matachi, baba amesema lazima wewe Gaucho, mama na baba wamesema upewe ticket. Matachi baba amesema upewe ticket direct. Brayo na Drogba nyinyi shikeni hii pesa muende nomination. Jamani. Sasa huyu mtu anasema ya kwamba mimi nilipewa ticket na yeye ndiye alinipea ticket ya ODM, na yeye ameingia ODM 2017. Babu ambaye anasema amenijua 2022, mtu aliniunganisha na Steve Mbogo ni yeye in 2016. Juu mimi sikuwa nataka kusupport Steve Mbogo, nilikuwa nataka kusupport Getonga. Juu Getonga alikuwa rafiki ya baba. Babu akanipigia simu 6 akaniambia, bro, iko jamaa anakuja starehe anaitwa Steve Mbogo, nataka umsaidie juu yeye ndiye ananifund, atakufund. Juu Steve Mbogo wakati walienda Uhuru wakiungana na Ruto First Stadium in Nakuru, Mbogo alirealize ya kwamba President William Ruto kama deputy president, kama bado hajakuwa deputy president, alikuwa anaenda kuunganisha, akishakuwa deputy president alikuwa anaenda kuunganisha, kupea Jaguar ticket ya TNA. So Steve Mbogo akakimbia. Steve Mbogo kukimbia, mtu aliniunganisha na yeye ni Babu. Babu ndiye aliniunganisha na Steve Mbogo. Hiyo ni 2016. 2016. Mtu hajaongea na yeye, hajaonana na yeye. Unaona? Leo hii anasema ya kwamba mimi sina sante. Iko mtu ana sante kuliko Babu. Yeye mwenyewe Steve Mbogo alikuwa na mfund. After kuchukua MP alifanyia Steve Mbogo nini? Madharau mpaka na mtusi. Na alikuwa na mfund, angemsaidia na pesa kulipa nyumba. Alimfanyia madharau aina gani? Babu Owino huyu alifanyia Raila Odinga madharau mpaka akamslapia mesa. Anasema mimi sina asante. Akaambia Raila Odinga, toka mbele yangu kama hutaki kuwa president after baba kurigiwa hii election imeisha. Alimtusi mbele ya wabunge wote wanajua. Passaris alisema hiyo kitu watu wakapinga. Mimi Raila Odinga aliniambia na mdomo yake, kija brother yako Babu Owino pamona mesa, Babu pamona mesa, mui sana wuog neyo uda bedo president. Koka dwa bedo president wuog neyo. Baba nokona gi dhoge ni wuod Odinga, baba wa Odinga nomanyo gini motame modhilo koko yude. Ambe samoro anyalo dhilo koka yudo gini. But nyathi miluongo ni Babu ni nane kano gik kata mana kuota na. Saa hii zile vitu baba alisema ya kwamba utafika hata kuota yake imeanza kukufanyikia. Ulikuwa unafikiri watu wanakupenda Raila Odinga ikuwa hai. Waluya walikuwa wanakupigia kura kwa sababu ya Raila Odinga. Kisii walikuwa wanakupigia kura kwa sababu ya Raila Odinga. Wakamba walikuwa wanakupigia kwa sababu ya Raila Odinga. Hata Wajaluo wengi walikuwa wanakupigia kwa sababu ya Raila Odinga. Jana uliona nini ilikuwa inafanyika huko? Ulikuwa umeleta hiyo kelele yako. Unafikiri university ni hapa nje. Hii ni dunia nyingine babu, hujaona. Ona vile jana ulikuwa unafanya kwa microphone huko linda wananchi. Unawacha Oburu Odinga unadharau, unasema hawezi kuwa party leader wako. Eti wewe bila wewe ni tabu, eti after baba ni. Unafikiri Waluya pia wanasema eti after ni wewe. My friend, uliona kitu kilifanyiwa? Hao watu wa Linda Ground pia wanaona unataka kuwapea pressure mingi na Wajaluo wote wako pande hii akina Oburu Odinga, akina Gladys Wanga. Huko huko peke yako na Wajaluo wawili watano. Unataka kwa mistreat, unataka kuletea wao kiburi. My friend, Babu, ulileteanga Raila Odinga kiburi, ulifanyanga Raila Odinga madharau kama ako hai. Ulimuonyesha ya kwamba wewe unaweza, ulisangilia akikufa ya kwamba wewe ndio kingpin. Sasa ni wakati yako utajua ya kwamba secret ya Raila Odinga haitawahi lala. So mimi ndugu yangu, wewe wachana na mimi. Wachana na mimi kabisa. Mimi hakuna mali ulinisaidia. Mimi mtu aliniinua, alinianza politics ni Ruben Ndolo, mtu akaniinua kwa politics ni Rosemary Odinga, niliweka juu na family ya Raila Odinga na Raila Odinga. Wewe end ulete, kwa nini mimi unisaidie na mimi ulipata kama tayari nishakuwa kwa politics? Bro, eti tunasema wewe ni umenisaidia wapi? Babu my friend. Babu my friend. Hiyo kiburi yako na madharau na kujifanya unajua, utajua ujui. Huwezi enda kwa Linda Ground, hauna watu, tribe yako yote iko pande hii, alafu nataka kusema umedharau Oburu. Kama ulidharau Raila, utaheshimu wakina Matiang'i, utaheshimu wakina Natembeya, utaheshimu wakina Sifuna, hiyo rika yako utawaheshimu. Si wewe ukifika mahali wewe unaonaga wewe ndio umefika. Boss, watu watakuja kukujua ni wewe nani. Hata wakina Pauline wakujui, hata wakina MC Mbadi au Madem wakujui. Kabla utoke kwa hiyo Linda Ground utakuwa umechukua foto yao wakifanyiwa vitu, wakati watakosana na wewe eti wana support Sifuna, mavideo zao madem itatoka. Huyo ndio wewe, hawakujui. Wewe.
Ukifika mahali unataka wewe ndio umesoma, wewe ndio kila kitu, wewe kama ulidharau Raila Odinga, hao wengine utaheshimu Babu. This time round utajua kweli Raila Odinga alikushika. Hata si Babu unapiga kifua utakuwa governor. Na tribe gani? Na Wakikuyu wakupigia kura. Waluya hawawezi, wanakuchocha, hawawezi. Afadhali wapigie huo Sakaja, hawawezi kukupigia. Wawache Sakaja wakupigie. Wawache Sakaja ama wawache Alado wakupigie. My friend, mimi mtu alipea ticket ni Raila Amolo Odinga through Junet Mohamed Sheikh. Mtu naheshimu sana katika chama yangu ya ODM. Naheshimu after Raila Odinga na mama ile na family ya kina Winnie, mtu naheshimu sana na Junet Mohamed. Ni mtu akikwambia, na kama hata we mwenyewe unasema ulikuwa unanipea ticket na Raila alikuwa anakuosha. Si ulikuwa unaoshwa kwa sababu Raila Odinga hakutaka uchukue ticket after kupiga DJ Elvo risasi. Kama si Junet Mohamed na mama Ida ungepata ticket ya ODM? Kama si Junet Mohamed na Raila, na mama Ida ungepata ticket? Baba alikuwa amesema huwezi piga kijana mwenzako risasi na kupea ticket. Wewe mwenyewe ulitafuta ticket mpaka saa ngapi? Mpaka saa 9 usiku na mvua imenyesha, mpaka bibi yako akuletea jacket, unasema wewe ndio ulikuwa unanitafutia nini? Kama uko na influence ODM, kwa nini huku nominate wakina Phoebe? Kwa nini huku nominate hata ule dem anaitwa ule dem Kisii ama akina Lonzo wameshinda wakikuimbia Babu kwa sababu bila babu ni tabu, na wako na shida mingi sana. Wani kuomba watu pesa, kulala njaa na unashinda babu kwa sababu. Au mademu uliweka zuzu kwa sababu umeshajua nini yao yote, so hawezi kukutoroka Babu. Raila Odinga ulimdharau kama ako hai. Ona spirit. Na unajua baba alikuwa mtu wa wanga. Ona vile ulikuwa unafanyiwa bado. Huwezi pea watu stress na una watu. Huwezi pea watu stress na una kabila yako katika hiyo Linda Ground. Wewe na Orengo mko na kina nani? Si mko na watu 6 5. Na nani Sifuna kuna Waluya. Matiang'i kuna Kisii hapo ndani. Wakina Pauline wa Kikuyu wao wote wamerudi kwa upande ya Sifuna. Alafu wewe unataka kuwa dictate na una watu hapo. Hebu nikuulize, kabila gani na kusupport kama si Wakikuyu? Wajaluo wangapi uko nayo hapo ambao na kusupport?